Taarifa mbili. Taarifa hii ni mwendelezo taarifa ya toka juzi. Juzi tarehe 7 majira ya saa 4:30 usiku, huko mtaa wa Ubwere Shirati, majambazi wapatao watano walivamia nyumba ya mzee mmoja anaitwa David Ogutu au maarufu kwa jina Baba Ouma na kwenda kupiga risasi kwa nia ya kutaka kuingia ndani kupora. Lakini huyo mzee alipiga simu polisi, polisi wakawahi kwenye eneo la tukio. Wale majambazi wakawa wanapiga risasi ovyo au kukimbia. Vijana wetu wakajibizana nao na jambazi mmoja akawa amepigwa risasi na kuanguka hapo hapo kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, baada ya majambazi kukimbia, tukaanza kufuatilia mmoja, tukajua mmoja amejeruhiwa kwa damu. Tukakuta matone makubwa sana ya damu pale. Na mbele kidogo kukuta kuna kiatu cha kushoto kina damu. Kwa usiku huo askari wakaanza kufuatilia mpaka asubuhi, hatukuweza kumpata huyo mtu. Lakini tukafanya jitihada, vijana wetu wa intelligence, na tukatoa taarifa kwenye hospitali zote na vituo vya mabasi kwamba ukimwona mtu yoyote ana majeraha yoyote mtupe taarifa. Sasa jana saa 5 asubuhi tukapata taarifa kwamba stendi ya Tarime, daladala za kwenda Sirari, kuna mtu amepanda kwenye daladala hili lakini ana nguo zake zina damu, alafu anaonekana kama hana afya nzuri. Kwa vijana wetu saa 5 tukaenda kwenye hiyo daladala kwenda Sirari, tukamkamata huyo kijana. Kumkamata huyo kijana ni kijana ambaye baadaye tukawa tumemtambua huyo kijana. Tukamuuliza, akasema kweli kwenye tukio la kule Shirati alikuwepo. Tukamuuliza mwenzake ambaye damu imetoka nyingi sana, akasema huyo mwenzao wamembeba na kwenda kumtua kwenye pagari kwa sababu hata wenyewe hali yao haikuwa nzuri. Kwa tukaongozana naye mpaka kwenye hilo pagari. Eneo lenyewe linaitwa Kisaia,
Ngasaro Shirati.
inaitwa Ngasaro Shirati. Tukakuta kwenye pagari moja ya Aisha, tukamkuta huyu mtu ndani ameshafariki. Lakini yeye mwenyewe wakati tunamkamata amevaa makoti koti, lakini mle ndani ana majeraha makubwa ya kitu kama risasi. Lakini kama amefunga na nguo, kwa damu ilikuwa haitoki, lakini hali yake haikuwa nzuri. Akasema na yeye mwenyewe amejeruhiwa sana, hali yake sio nzuri. Basi sisi hali yake haizidi kubadilika huyo mtu. Baadaye kama amefariki wakati tumpeleka hospitali. Huyu mtu anaitwa Kisanta Chacha Matinde, ana miaka 19. Huyu mtu ni maarufu na tunamjua. Mwaka juzi hapo alikamatwa akifanya ujambazi mchana kweupe maeneo ya Sirari. Akakamatwa red handed na mwanamke. Na taarifa zitangaza sana kwenye vyombo vya habari kwamba mwanamke shupavu amemkamata jambazi akiwa na silaha, alikuwa na huyu kijana. Kwa kesi ilisikilizwa mahakamani, mahakama ya wilaya Tarime, ikabainika kwamba yeye ana umri chini ya miaka 18. Kwa akasema sheria inasema mtoto mdogo hafungwi, akafungwa kifungo cha nje. Ametoka mwaka huu mwanzoni, baada ya kesi ya kuisha. Sasa huyu anaitwa Kisanta Chacha Matinde, mkazi wa kijiji cha Getenga huko Sirari. Lakini yule ambaye tulikuta amekufa kwenye pagare naye kama majeraha ya risasi. Huyu mwenzake huyu Kisanta ametuambia kwamba anaitwa John Marwa Getali, na baadhi ya watu wanamfahamu, ni mkazi wa Sabasaba hapa Tarime. Lakini wanasema huyu marehemu aliyefia kwenye eneo la tukio, wanasema ni mtu ambao wamekutana tu, hawamjui, hawajuani kwa majina, wanakutana tu kwenye shughuli basi. Kwa hiyo huyu bado hajatambuliwa. Kwa tunaomba kama kuna mtu yoyote ana ndugu yake amepotea au hajaonekana siku mbili tatu hizi, basi aende kwenye hospitali ya wilaya Shirati pale kuweza kutambua mwili wa marehemu. Hawa ni watu hatari sana. Na kwenye eneo la tukio pale pale kwa mzee Ouma nyuma, tukakuta kuna bunduki moja imetengenezwa kienyeji, shotgun, lakini inatumia risasi za serikali za SMG. Na pale kwa huyu Matinde, huyu aliyefariki sasa tulikuta kwenye pagare. Huyu marehemu Kisanta aliweza kutuonyesha mahali walikoficha bunduki. Hakuficha research, walificha tu nyuma ya choo. Bunduki moja ambayo ni aina ya AK47. Kwa hii bunduki imetushangaza kidogo, imetengenezwa kienyeji hii hapa, shotgun. Hii hapa. Tuna wataalamu wa bunduki hapa. Bunduki hii ina nguvu sana. Inatumia risasi za kawaida za SMG. Sasa hizi hapa. Kwa unaweka hapa, unavuta, unaweka hapa, unavuta, alafu inatoa mlio mkubwa sana. Tumeijaribu sisi. Sio labda na roho nyepesi ningewajaribisha hapa. Ina mlio mkubwa sana. Sana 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 sana.
Sana. Unavuta hapa, unaweka hapa. Unaweka risasi hapa, basi unapiga kwa wakati mmoja. Na eneo lile la Ubwele watu walipata taharuki sana kwa sababu walisikia mlio mkubwa sana kama wa bomu. Ni hii shotgun. Hata hii bunduki zile za serikali hazina mlio kama hii shotgun, imetengenezwa kienyeji. Lakini vile vile hiyo silaha ambayo ituonyesha hii AK-47 haina namba zimefutwa. Namba zimefutwa hizi hapa, lakini hii ni nzima. Ni silaha ya kisasa sana AK-47. Naifahamu ilivyo. Na majambazi silaha huwa hazina kutu, wanaifanyia shughuli muda mrefu sana kwa sababu ni chombo cha kupatia fedha, kwa hiyo inakuwa iko vizuri zaidi. Hii ni nzima kabisa, iko pale. Magazini yake ni hii hapa. Kwa hiyo tunakuta pale risasi tano hizi hapa, hizi risasi nne hizi hapa hapa. Yaani kwenye eneo la tukio tunakuta maganda haya. Hii risasi tumia maganda haya. Haya maganda matano haya. Na hii shotgun. Shotgun hii ndio hatujaipata mpaka sasa. Tunakuta ganda la shotgun. Shotgun green, lakini ganda lake bado hajapata. Lakini hawa watu walikuwa wamevaa cover, makoti, makofia. Tumeshinda kuleta hapa kwa sababu mengi yana damu sana. Sasa taratibu sasa hivi hatuwezi kuonyesha vitu vyenye damu. Lakini moja hapa koti hapa tumeona ni koti kidogo angalau nafuu. Hii koti kidogo ni nafuu kidogo kati ya makoti yale ambayo tumeacha. Tunaona nafuu. Hii koti ni nafuu kidogo hii koti. Unaona matobo. Angalia matobo ya risasi haya. Vijana wetu wako vizuri. Siku hizi tumehudhuria mafunzo. Yale matobo ya risasi, matobo ya risasi haya. Kwa nayo kama jeruhi matobo ya risasi hapa. Ndio tumeamua tuonyeshe hivi kwa sababu at least haijachafuka sana. Lakini sehemu kubwa nguo zao nyingi zimetapakaa damu. Ni wito tu kwamba haya mambo kama tunasema uhalifu haulipi. Na tunapongeza sana wananchi wa Shirati. Yule mzee kama mwepesi kutupigia simu. Wananchi wa Shirati japo ni waoga oga sana, lakini wametusaidia sana kwamba wamepita njia hii angalau. Tunaomba msaada uendelee. Vile vile wananchi wa kawaida tulitoa taarifa kwa wepesi, na bila msaada wa wananchi tusingeweza kujua kama mtu amepanda kwenye mchomoko wa kwenda Sirari. Kwa hiyo sisi tunasema siku zote jeshi la polisi bila ushirikiano na wananchi hatuwezi kufanikiwa.